Kwa habari na matukio mbalimbali, bonyeza neno subscribe kisha kengele. Asante.
Wency DMA, yani West DMA, that is my name. Karibu sana kwenye Read2know ya Live Africa Media, na leo nina story moja kubwa kutokea Kibongobongo, na hii hapa namzungumzia Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo ana story moja kubwa sana kuhusiana na ndoa yake ambayo alifungia katika chuo cha UDSM, nazungumzia chuo kikuu cha Dar es Salaam, au sio? Moja kati ya vitu ambavyo huwezi kuvijua kabisa ni kuhusiana na ndoa yake, jinsi ambavyo ilikuwa imefana. Huwezi amini ni ndoa ambayo ilikuwa ikuambatana kabisa na sherehe ya aina yoyote. Sasa mimi siwezi kujua, huenda labda watu hawakufidi kwa namna moja ama nyingine, watu hawakunywa vinywaji, watu hawakucheza ile miziki na nini, umeona? Kwa hiyo ni sherehe ambayo ilipelekwa kinamna fulani hivi, kiunyamwezi fulani hivi, sherehe ya kawaida sana, umeona? Lakini pia katika sherehe hii hapo, huwezi amini, padri ambaye alikuwa amesimamia pale aliwazawadia pete aina ya shaba, umeona. Lakini tukaangalia pia katika kodi namba zao ambazo walikuwa wamezivaa bwana na bibi ya harusi. Tukianza kwa bwana kwanza, kwa mheshimiwa wetu rais, alikuwa amevaa casual tu kawaida, kupigia koti la suti wala nini, yani kawaida tu kinyamwezi, umeona. Lakini pia tukiangalia kwa bibi harusi, namzungumzia Janet Magufuli, alikuwa amevaa tu kawaida tu, hakuvaa kabisa ile gauni la bibi harusi, umeona. Kwa hiyo alikuwa amevaa kawaida, na sherehe ambayo ilikuwa imepelekwa kinamna fulani hivi, ila sio mbaya, kwa sababu tunaamini kila mmoja na design yake, ni mtu ambaye ana misingi yake binafsi, Dr. John Joseph Pombe Magufuli, au sio? Lakini vinywaji ambavyo walivitumia bwana na bibi harusi, mheshimiwa wetu alitumia kinywaji aina ya Pepsi kama ishara ya upendo, lakini pia mke wake alitumia kinywaji ya aina ya Mirinda kama ishara ya upendo. Tumsikilize kidogo mheshimiwa wetu, alafu tuone inakaaje mzee.
Na utofauti na ndoa ambazo mmezoeleza mlizozizoea, mimi sikuvaa koti na wala mke wangu hakuvaa shera, lakini tulifunga ndoa kwenye kanisa lile la chuo kikuu pale. Tukaenda kwa padri siku hiyo, nakumbuka pete alitununulia yeye, ilikuwa ya shaba, na alitupa soda. Mimi nilikunywa Pepsi nakumbuka, na mwenzangu alikunywa Mirinda.
Na kupeleka mpaka Unyamwezini na kukutanisha na rais wa United States of America, namzungumzia Donald Trump, mara baada ya kuumbuka live katika kadamnasi katika ile hotuba yake kwa kukutwa na yale makaratasi ambayo yalikuwa na typing error au makosa ya kiuandishi, au sio? Na moja kati ya maneno ambayo yalikuwa amekosewa ni kama people, ilikuwa imeandikwa peopil, umeona? Lakini pia neno jingine ambalo lilikuwa limekosewa ni Al-Qaeda, umeona? Lakini likawa limeandikwa Al-Qaeda hii ya kawaida, umeona? Pale kwenye Q kukawa kumewekwa C, umeona? Ni kitu ambacho kilikuwa ni cha aibu sana, kwa sababu alikuwa katika hotuba kubwa katika kadamnasi ya watu wengi sana, umeona? Lakini pia mimi naamini ni kama uzembe tu kwa hapa mataipista, umeona? Watu ambao wanashughulika katika kuandika hotuba za mheshimiwa rais na nini, umeona? Walikuwa wazembe kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu mimi nakuwa naamini sana mpaka karatasi kumfikia mheshimiwa rais lazima hiyo imeshakaguliwa vilivyo, kwa sababu huyu ni mkuu wa nchi na ukiharibu wewe hapo sasa kaharibu yeye hapo, umeona? Kwa sasa ni vitu ambavyo unatakiwa uwe serious sana, au sio? Back in the days, R. Kelly alishutumiwa kwa kosa la kulawiti watoto wa kike na yeye hapa akapelekewa kufikisha mahakamani na mwisho wa siku kuwekwa ndani kwa siku 5, lakini siku ya 6 alikuja kuomba mdhamana, lakini akaja kukataliwa kabisa. Sasa tujajua what's going on katika tasnia yake ya muziki na nini, sasa ndio imeishia hapo au nini? Kwa sababu mshikaji kipindi hichi hapa ni kama mtu ambaye anakuwa anapitia situation ngumu sana, au sio? Kim Kardashian amejiingiza katika kesi nzito sana ya kwake Kevin Keith. Huyu ni mshikaji ambaye alituhumiwa na tuhuma za utumiaji madawa ya kulevya na pia alifanya mauaji ya wanawake wawili pamoja na watoto wa miaka 4, au sio? So mshikaji alituhumiwa katika kesi mwaka 994. Lakini pia tumeona Kim Kardashian mbali na kesi ya Kevin Keith pia aishajihusisha katika kesi ya mwanamama mmoja hivi ambaye naye alishutumiwa katika ishu ya madawa ya kulevya mwaka 1996. Lakini tunaona Kim Kardashian anajihusisha au anajizatiti sana katika hizi ishu za kuanza kuwatoa watu nini au washikaji na nini, ila is not a case, au sio? Lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na WhatsApp sana. Ongea na wewe ambao unatazama sasa hivi kupitia Live Africa Media. Mchongo uko hivi, WhatsApp sasa hivi wapo kwenye majaribio ya maboresho ya kushare status na mitandao mingine ya kijamii kama Facebook, Twitter, Instagram na nini. I hope umeenjoy story tatu kali moto, and this is how we see. Call me West DMA. Hala.